Tunazidi kusonga mbele na sehemu hii ya 12 ya simulizi inaitwa Penzi Lililopotea, ukiwa ni msimu wa tatu. Sehemu iliyopita, kama unakumbuka vizuri, pale ambapo tulikuwa tumeishia ilikuwa ni pale ambapo wakati kule msituni akina Dr. Tambwe wakiwa wamefanikiwa kuwapokea wale manesi wawili salama kabisa, na huku akipanga mipango yao ya kazi, na pia tukiona Komando Martini naye akiwa ameshafika katika maeneo haya pia huku mjini Dar es Salaam. Mzee Hashimu alikuwa anaelekea kuonana na Mr. Isiaka asubuhi ya leo ili kusudi kumpatia taarifa kuhusu yule ambaye alikuwa anaitwa Sierra, bila kujua kwamba Sierra alikuwa ni binti yake Fatuma ambaye yuko huko misituni tu anataabika. Kilichoendelea, karibu sana. Mimi naitwa Felix Mwenda kutokea hapa Simulizi Mix. Tukielekea sasa upande wa pili ndani ya jiji la Dar es Salaam, Tanzania. Asubuhi hii ya leo mapema kabisa Mzee Hashimu alionekana ndani ya gari lake akielekea kuonana na Mr. Isiaka ili kusudi amwambie kuhusu mtu ambaye alikuwa anaitwa Sierra, jina ambalo lilikuwa ni geni kabisa katika masikio yake na alikuwa hajawahi kabisa kulisikia popote pale, bila kujua kwamba Sierra huyo ambaye alikuwa anatajwa na Mr. Isiaka ndiyo huyo binti yake kipenzi ambaye alipotea hapa nyumbani zaidi ya miaka 20 iliyopita. Mzee Hashimu ndiye ambaye alikuwa ni mtu wa kwanza kabisa kufika mahali pale ambapo walikubaliana kukutana. Ilikuwa ni sehemu tulivu kabisa kwenye moja kati ya kumbi hivi ya starehe. Hata hivyo, kumbi hiyo nayo ilikuwa imepoa muda huu, hakukuwa na watu wengi kama ambavyo ilikuwa imezoeleka siku zote. Hiyo yote ilikuwa ni kwa sababu ya vuruga vuruga pamoja na zile rapsha rapsha za hapa na pale ambazo zilikuwa zimetokea siku mbili zilizopita, na kubwa zaidi jana yake ambapo hali ilikuwa sio hali. Msako mkubwa ulikuwa unafanyika, watu hawakuweza kabisa kuzurura ovyo katika viunga vya jiji la Dar es Salaam. Hata kumbi mbalimbali za starehe zote zilikuwa zimefungwa siku hiyo, na hiyo ndio sababu ambayo ilikuwa imepelekea hali kuwa tofauti siku hii ya leo, siku ambayo Mzee Hashimu anakwenda kufahamu ukweli wa mambo kuhusu binti yake Sierra. Mzee Hashimu mara baada ya kufika hapa sasa aliketi kwenye kiti ambacho kilikuwepo mbele yake, na mbele yake kulikuwa na meza kubwa ya kioo. Macho yake yalikuwa yanatazama huku na kule, ikiwa kwa nyakati tofauti tofauti. Macho yake yalikuwa anayatupia kwenye saa yake ya mkononi. Alikuwa anafanya hivyo zaidi ya mara mbili. Mwisho wa siku aligundua kwamba yeye ndiye ambaye alikuwa amewahi kuwasili zaidi katika eneo hilo. Lakini muda mfupi baadaye aliona taksi ilikuwa inasimama umbali kidogo kutoka kwenye ule ukumbi. Mlango wa gari hiyo ulifunguliwa na alionekana Mr. Isiaka alikuwa anateremka, na alikuwa ndani ya suti nyeusi ambayo ilimfanya aonekane nadhifu haswa, kwa sababu alikuwa amening'iniza tai nyekundu kwenye shati jeupe, hadi ya kuwa kiatu aina ya mkuki moyoni ambacho kilikuwa kinang'aa kwa kiwi, kilikuwa kinapelekea aweze kuwa na muonekano mzuri mno. Karibu sana Mr. Isiaka, alikuwa anazungumza vile Mr. Hashimu mara baada ya Mr. Isiaka kumkaribia. Maneno hayo aliambatanisha na kumpatia mkono wa salamu, na huku ambapo naye Isiaka alikuwa anampatia mkono wake na wakawa wanasalimiana. Na sasa basi mara baada ya salamu aliketi kwenye kiti kile ambacho kilikuwepo pale. Vipi lakini hali ya mama mzee? Alikuwa anauliza vile swali Mr. Isiaka. Kusema kweli kabisa Mungu ni mwema, anaendelea vizuri. Kadri siku zinavyozidi kwenda mbele, ndivyo pia afya yake inazidi kuimarika zaidi. Natumaini mara baada ya miezi miwili ama hata mitatu ijayo ataanza kupiga hatua mbili tatu, kwa sababu bado anategemea msaada wa kiti cha magurudumu mpaka sasa. Alikuwa anazungumza pale Mr. Hashim. Sawa, namtakia kila lenye heri juu yake na Mungu atazidi kumpatia afueni. Amina, amina. Sasa mzee wangu, mimi najua wazi kabisa kwamba jina la Sierra ni jina geni kabisa katika masikio yako. Lakini leo hii nipo hapa kwa lengo moja tu ambalo ni sisi kuzungumza mambo mawili matatu ili kusudi nikujuze kuhusu huyo Sierra ambaye namzungumzia mimi ni nani. Kwa sasa nilikuwa nahitaji ushirikiano wako katika maswali ambayo nitakuuliza, na sitegemei chochote kama utazungumza uongo. Alikuwa anazungumza pale Mr. Isiaka. Mazungumzo ya Mzee Hashim pamoja na Mr. Isiaka yalikatishwa na mhudumu ambaye alikuja kuwauliza kitu gani ambacho anahitaji kuhudumiwa, na kwa kuwa ilikuwa ni bado mapema sana asubuhi, basi kila mmoja aliagiza supu ya kongoro.
Wakati anafuata kile ambacho alikuwa anahitaji, mazungumzo yao yaliendelea kama kawaida, ambapo Mr. Isiaka alimuuliza mzee huyo kuhusu swala la watoto ambao walionao, na sio hivyo tu, bali alimgusia kuhusu mke wake pia. Swali ambalo alimuuliza ilikuwa ni kutaka kujua kwamba kama wakati anamuoa mke wake alimkuta alikuwa na mtoto mwingine ama alikuwa hana mtoto. Kusema kweli kabisa, nakumbuka mimi ndiye ambaye nilimtoa usichana wake mke wangu, na watoto nilizaa naye ni wawili tu. Mmoja anaitwa Hajrat na mwingine ambaye ni mtoto wa pili anaitwa Fatuma. Na bado naishi na hao watoto wako wote wawili? Aliuliza pale swali Mr. Isiaka. Hapana, mmoja ambaye ni huyo mdogo alitoweka nyumbani muda mrefu sana, zaidi ya miaka 20 iliyopita mpaka sasa. Mazingira aliyopotelea ni ya kutatanisha sana kusema kweli, na mpaka sasa tunavyozungumza hatujawahi kupata taarifa sahihi kwamba yuko wapi na je, huko aliko bado yungali hai ama alishapoteza maisha. Lakini huyu mwingine wa kwanza, huyu yuko kikazi huko kwenye moja kati ya misitu, amekwenda kama mwandishi wa habari kwenye operesheni maalum ambayo imeundwa na serikali. Ni wapi huko? Kunaitwa Lundu. Ni kwenye mikoa ya huko kusini, Songea huko. Jina la Lundu lilimshtua kweli kweli Mr. Isiaka. Lilikuwa sio jina geni kabisa katika masikio yake, lakini ugumu ukaja kugundua ni yupi Sierra aliyepata kumwona kule na ni yupi ndio Fatuma mwenyewe. Kwa sasa jambo hilo likapelekea kugubikwa na ukimya, na huku dhahiri kabisa katika akili yake alikuwa anaonyesha kujawa na maswali kibao ambayo yalikuwa yamekosa majibu. Mwisho wa siku alivunja ukimya huo, akamuuliza swali mzee Hashim kama anaweza kuwatofautisha wanaye kwa namna moja ama nyingine. Mmoja kwenye shavu lake la upande wa kushoto karibia na pua yake ana kidoa cheusi, mwingine hana hicho kidoa, lakini pia mdogo mwembamba, hali ya kuwa huyu mkubwa na ana mwili mkubwa mkubwa hivi ni mnene. Alikuwa anajibu vile mzee Hashimu akiwa anajaribu kuwatofautisha maumbo watoto wake Hajrat pamoja na Fatuma, wanaye ambao wapo wote ndani ya viunga vya msitu ule wa Balungu. Kupitia tofauti hizo, hatimaye sasa Mr. Isiaka alipata kujua jambo. Anajua kwamba yule ambaye alimuona yeye kule ndiyo Fatuma mwenyewe ambaye ndiyo Malkia Sierra. Basi huyo ambaye mimi nilimuona anaitwa Fatuma, ndiye malkia ambaye anakwenda kwa jina la Sierra. Unasemaje? Alikuwa anashtuka kweli kweli mzee Hashimu kusikia jambo kama hilo la Isiaka kuzungumzia binti yake ambaye yeye anajua alipotea zaidi ya miaka 20 iliyopita. Mr. Isiaka alikubali ukweli kuhusu jambo hilo. Alikwenda mbali zaidi na kumtaka mzee Hashimu aondoe dhana potofu kuhusu mtoto wake kwamba eti alifariki, isipokuwa afikiria namna gani ya kwenda kumchomoa huko ambako aliko, kwa sababu kulikuwa na mazingira ambayo sio rafiki kabisa kwake. Mimi ni miongoni mwa watu ambao tulikuwa huko mzee. Ni vizuri ukayaamini maneno yangu vile ambavyo nazungumza. Sina shaka yote kwamba yule ni mtoto wako kabisa. Alikuwa anazungumza vile kwa msisitizo mkubwa kabisa Mr. Isiaka. Na imekuwa vipi sasa awe malkia huko aliko binti yangu? Alikuwa anauliza vile swali mzee Hashimu. Mr. Isiaka alishusha pumzi ndefu kwanza, alipohitimisha alizungumza. Lundu pamoja na viunga vyake ni sehemu ambayo wanaishi watu jamii ya watu pori mzee. Hawa ni watu ambao hawaamini kabisa kama nchi hii ina aina ya uongozi wa rais, kuna balozi wa mtaa ama hata mwenyekiti wa kijiji. Wao bado wana tamaduni za kifalme kama miaka mingi iliyopita. Siwezi kujua sababu gani ilipelekea binti yako kutunukiwa cheo kikubwa namna kama ile, lakini kile ambacho najua mimi ni kwamba baadhi ya kaya mbalimbali ambazo ziko kule msituni, kama utakamatwa hasa mtu asiye jamii yao, basi hukumu yako inakuwa ni kifo na sio vinginevyo. Alikuwa anazungumza vile Mr. Isiaka. Maneno hayo ambayo Mr. Isiaka alikuwa anazungumza yalimfanya mzee Hashimu kupigwa na taharuki kubwa isiyokuwa na kifani. Alikumbuka vizuri hali ambayo alimuona nayo Komando Martin kule hospitali. Alikuwa ni mtu ambaye alikuwa amechapika kweli kweli, hata sehemu kubwa ya mwili wake ilionekana kujaa majeraha makubwa, ishara ya kwamba huku ambako alikuwa ametoka alikuwa amekumbana na sokomoko kubwa ambalo limepelekea kuwa katika hali kama hiyo. Hivyo basi jambo ambalo mzee Hashimu lilikuwa linampatia wasiwasi ilikuwa ni juu ya hali ambayo alionayo mtoto wake huko aliko itakuwa vipi, kwa sababu kama mtu aliyefuzu mafunzo yote ya kijeshi na kikomando alikuwa amepigika namna kama ile, itakuwa vipi kwa binti yake Hajrati?
Isitoshe binti yake huyo alikuwa ni kiumbe dhaifu kabisa. Mzee Hashimu akajikuta alikuwa kwenye hali ya kupoa kabisa. Alikuwa katika hali ya kupoteza matumaini kabisa kwa watoto wake hawa wote wawili. Hata Mr. Isiaka aligundua hilo, lakini kwa kuwa lengo la kwanza lilikuwa ni kutaka kujua kama kweli yule malkia alikuwa ni damu yake, basi lengo la pili ilikuwa ni kumsaidia jinsi ya kumtoa kule ambako aliko, kwa sababu aliona fika yale mazingira sio halisi kabisa ambayo yalikuwa anafaa mtoto wake yule mrembo kuliko hata neno lenyewe. Hauna haja yote ya kuhuzunika mzee. Mimi nipo hapa na wewe bega kwa bega kwa ajili ya kumsaidia binti yako. Alikuwa anazungumza pale Mr. Isiaka. Mzee Hashimu akamuuliza swali. Unamaanisha kitu gani Mr. Isiaka kuzungumza kama hivyo? Hapa namaanisha kwamba nataka tuende tukamtoe mtoto wako huko huko aliko mzee. Mimi niko tayari kabisa tuelekee huko hata kama itakuwa ni sasa hivi. Alikuwa anajibu vile kwa hamaki kweli kweli mzee Hashim. Basi sawa mzee, nitakutafuta. Alimaliza kuzungumza vile Mr. Isiaka na kisha kuomba ruhusa ya kuondoka kwenda kuendelea na majukumu yake mengine, na huku katika moyo wake alikuwa tayari ameshamwambia mlengwa kuhusu yule malkia ambaye alikuwa anaitwa Sierra. Hivyo basi kilichokuwa kimebakia ilikuwa ni utekelezaji tu ule wa kumtoa kule ambako alikuwepo. Wakati Mr. Isiaka yuko katika mpango huu wa kutaka kumpeleka mzee Hashim kule kule msituni ambako aliko binti yake, huku upande wa pili nako sasa, mara baada ya patashika ya muda mrefu kati yake na vijana wale ambao walikuwa chini ya Dr. Tambwe, hatimaye sasa Komando Martini anafanikiwa kuwaua wote, na tena aliwamaliza kwa vifo vibaya mno. Kila mtu alimponda ponda uso kwa kutumia jiwe. Hata hivyo alikuwa hoi bin taabani kweli kweli Komando Martini pindi tu alipohitimisha zoezi hilo, kwa sababu ya yale majeraha ambayo alikuwa ametoka nayo huko Dar es Salaam yalikuwa yameanza kupona, lakini sasa mara baada ya purukushani hizo ni kama alikuwa ametoneshwa. Ghafla yakaanza kutilisha damu kwa mara nyingine tena, mara baada ya kujitonesha pindi alipokuwa anakabiliana na wale watu wa Dr. Tambwe ambao walikuwa wametumwa kwenda kummaliza. Gari ilikuwa imenasa kwenye jiwe ambalo lipo kwenye kongoro kubwa lenye urefu na mapana, nalo kadri ambavyo Komando Martin alivyokuwa anajinasua ili kusudi kutoka ndani ya gari hilo, ndivyo ilivyokuwa inatikisika na kupelekea kusogea polepole kutoka katika eneo lililokuwa limenasa. Komando Martin dhumuni lake ilikuwa ni kutoka ndani ya gari hilo, na pindi litakapojinasua basi litumbukie mtoni pamoja na miili ya wale watu wote aliyowamaliza kwa mikono yake. Na kama itatokea gari hilo likajinasua angali yeye bado yuko ndani ya gari hilo, basi anaweza kufa kama walivyokufa hao watu. Na kwa maana hiyo ni kwamba mpango wake kabambe wa kwenda kumwangamiza Dr. Tambwe utakuwa umefeli. Hivyo sasa Komando Martin hakupenda kabisa hilo jambo lipate kutokea, kwa sababu alikuwa anaamini fika kabisa kwamba Dr. Tambwe atabaki akiendeleza tu biashara zake haramu za kunyonya damu za watu, utekaji pia, jambo ambalo linapelekea kuzaa umauti kwa watu wasiokuwa na hatia. Kwa hivyo lazima Dr. Tambwe auawe ili kusudi biashara hiyo haramu iweze kufa pia. Kwa maana hiyo, ili kusudi Dr. Tambwe apate kuuawa, ni lazima Komando Martin ahakikishe anatoka salama kwenye gari hilo ambalo lilikuwa limenasa katika sehemu hatari zaidi. Kadri ambavyo alikuwa anajaribu kutoka ndani ya gari hilo, ndivyo gari nalo lilikuwa linazidi kutikisika na kusogea katika eneo hatari zaidi. Basi Komando Martin mapigo ya moyo wake yalikuwa yanazidi kwenda mbio, kijasho chembamba kilikuwa kinambubujika pia. Hofu nayo ilikuwa inatawala katika mwili wake wote, ili hali kifo alikuwa anakiona mbele yake kabisa. Lakini kumbe wakati Komando Martin anahangaika kujikwamua kwenye gari hilo ambamo alikuwa amenasa, Bosco hakuwa mbali kabisa na eneo hilo. Mwamba huyu muda huo alikuwa bize kutafuta fito za kutengenezea silaha asilia kwa ajili ya kuwa tayari kwa vita ambayo ilikuwa mbele yake. Ilikuwa ni vita ya kwenda kumchukua Fatuma wake, kipenzi cha moyo wake. Lakini sasa kitendo cha kuona gari lilikuwa limenasa katika eneo hatari na huko ndani kukiwa na mtu ambaye alikuwa anaonekana wazi kabisa kwamba alikuwa anahitaji msaada, ilibidi bwana Bosco aache zoezi haraka iwezekanavyo. Ikabidi aende kwanza kutoa msaada kumkomboa huyo mtu ambaye alikuwa amemuona ndani ya gari hilo. Wakati huo huo, pindi Bosco anakwenda kutoa msaada kwa Komando Martin, mtu ambaye hakuwa amemtambua kabisa huku Dar es Salaam Tanzania. Sasa alionekana mzee Hashimu ndani ya gari lake. Safari hii alikuwa anakwenda kuwafuata wagonjwa wake wawili, Angel pamoja na Zamaradi, ikiwa lengo lake kubwa na kutaka kujua siri gani hiyo ambayo alionayo mwanamke huyu Zamaradi. Isitoshe ni siri ya zaidi ya miaka 20 iliyopita.
Miongo ambayo ndiyo binti yake kipenzi Fatuma alikuwa anapotea, ambapo sasa amesikia kwamba yuko hai na tena huko aliko misituni amekuwa ni malkia. Komando Martini akiwa katika harakati ya kuhangaika kujiokoa kwenye hatari ile, mara akamwona mtu ambaye alikuwa amevaa mavazi ya kiasilia. Mkononi mwake alikuwa ameshika upanga. Alikuwa ni mtu mwenye nywele nyingi mno ambazo ilifikia hatua zikajisokota zenyewe na kuwa katika muonekano wa rasta. Alikuwa anahisi labda pengine huyu mtu alikuwa ni mwendawazimu, kwa hivyo hofu yake ilikuwa juu zaidi. Alikuwa anadhania kwamba huyo mtu atapelekea kurahisisha mauti wake kwa kulisukuma hilo gari lidondoke mtoni ama korongoni kirahisi, ambalo hilo korongo lilikuwa limejaza mawe huko chini. Kwa sasa endapo kama litatumbukia hilo gari, basi litasambaratika vipande vipande hata kulipuka pia. Lakini hayo hayakuwa ni mawazo ya mtu huyo ambaye alikuwa ni Bosco, isipokuwa dhumuni lake mwamba wa kuitwa Bosco ambaye alikuwa katika harakati zake za kutafuta fito za kuundia silaha kwa ajili ya vita iliyo mbele yake, ilikuwa ni kuja kutoa msaada kwa kiumbe chochote hai ambacho kiko ndani ya gari hili ambalo lilikuwa linaonekana kuzidi kujinasua. Alinyosha mkono wake. Kitendo hicho kilimfanya Komando Martini kutengua kile ambacho alikuwa anafikiria ndani ya ubongo wake. Mwanzo alikuwa anafikiria kwamba Bosco alikuwa ni mtu ambaye anaweza kulisukuma gari hilo litumbukie ndani ya korongo zaidi ili kusudi afe. Lakini sasa mambo yanakuwa tofauti na vile ambavyo alikuwa anafikiria. Anaona kwamba huyu mtu ambaye yeye alikuwa anamuona kwamba ni mwenda wazimu alikuwa amekuja kumpatia msaada. Kusema kweli kabisa, Komando Martini hakuamini kabisa kile ambacho alikuwa anaona. Hakuamini kabisa kama kweli mtu ana namna kama hiyo eti anaweza kutambua utu ama kujawa na ufahamu kuhusu jema na baya. Hakuamini kabisa Komando Martini. Hivi ni kwamba naota ama ni kweli kabisa hiki ambacho anashuhudia? Alikuwa anajiuliza vile swali Komando Martini, na huku alikuwa ananyosha mkono wake polepole, hali ya kuwa mboni za macho yake zilikuwa zinamtazama mwamba huyu akuitwa Bosco, kipenzi cha Malkia Sierra. Hatimaye sasa mkono wake Komando Martini ukanasa kwenye kono la Bosco, kono lenye misuli ya kiume, misuli iliyotuna kweli kweli, hali ya kuwa kiganja chake nacho kilikuwa kikavu mithili ya unyayo wenye magaga. Kwa nguvu zote Bosco alivuta Komando Martini, lakini hata hivyo eneo la kupita Martini kutoka ndani ya gari hilo lilikuwa ni dogo sana, lakini Bosco bado aliendelea tu kumvuta, na ndivyo ambavyo gari lile nalo lilikuwa linazidi kusogea. Na sasa gari lile lilikuwa linazidi kusogea zaidi, ndipo sasa Bosco alipopasua kioo cha mbele na kisha akamchomoa, ikiwa muda ule ule gari lile lilikuwa linajinasua na kisha kushuka chini na kutawanyika. Muda mfupi mbeleni likawaka moto. Komando Martini alishusha pumzi ndefu. Kijasho kilichokuwa kimechanganyikana na damu kilikuwa kinambubujika, na huko macho yake alikuwa anatazama namna ambavyo moshi mweusi uliokuwa unatokana na ule mlipuko wa gari ulivyokuwa unazidi kusambaa angani. Aliporudisha macho yake pale ambapo alikuwa amesimama Bwana Bosco, alishangaa kuona kwamba yule mtu alikuwa ameshapotea. Hakumuona kabisa yule mtu ambaye alikuwa amemsaidia. Mboni za macho yake zilitazama huko na kule. Hatimaye alipata kumuona kwa mbali, alikuwa anaendelea kufuata fito zake. Ilibidi sasa mkimbilie kwa nia ya kutaka kumpatia shukurani, lakini pia ikiwezekana aombe ushirikiano wake kuhusu kambi ya Dr. Tambwe, kwa sababu hakufahamu ni wapi ilipo. Hivyo sasa Komando Martini akaamini kabisa kupitia huyo mtu ataweza kuipata kambi ya Dr. Tambwe, na akafanikiwa kukamilisha azima yake dhidi ya Dr. Tambwe na genge lake lote kwa ujumla. Licha ya kwamba alikuwa na fikra ya kwamba jamaa alikuwa ni kichaa, lakini alikuwa anahisi kabisa kwamba huyu atakuwa ni kichaa mwenye kujitambua. Vipi kiongozi? Anashukuru sana kwa msaada ulionipatia, na kusema kweli kabisa sikuwa nimetegemea jambo kama lile kama litatokea, kwa sababu bila wewe sidhani kabisa kama ningekuwa hai muda huu. Alikuwa anazungumza vile Komando Martini mara baada ya kumkaribia Bosco. Maneno hayo alikuwa anazungumza na huku wasiwasi wake ulikuwa juu, na alikuwa anawaza kwamba huyu alikuwa ni mtu wa kuelewa lugha ambayo alikuwa anazungumza kweli ama hataelewa kile ambacho alikuwa anazungumza. Hivyo basi mara baada ya kumaliza kuzungumza kile ambacho alikuwa amezungumza, Komando Martini akatulia tu kusikiliza kipi ambacho atajibiwa. Cha ajabu ni kwamba Bosco hakumjibu kitu, alimtazama tu na kisha aliendelea na mishemishe zake. Lakini muda mfupi baadaye alizungumza. Unaitwa nani? Alikuwa anauliza pale swali. Sauti yake ilikuwa ni mikwaruzo. Komando Martini kabla ya kumjibu alitabasamu kwanza.
Alikuwa anafurahia kweli kweli mara baada ya kugundua kwamba jamaa kumbe alikuwa anazungumza Kiswahili, na tena Kiswahili fasaha kabisa kilichonyoka ambacho hakina makando kando. Mimi naitwa Martin Joakim. Unatokea wapi? Natokea Dar es Salaam. Vipi unapajua? Alikuwa anauliza vile swali Komando Martini. Bosco anaacha kukata vitu ambazo alikuwa anakata na huku alikuwa anamuuliza maswali, lakini aliposikia jibu hilo, jina la mahali ambapo alikuwa ametokea Martini, ilibidi aache kwanza zoezi hilo ambalo alikuwa anafanya. Badala yake alimtazama Komando Martini usoni, kitendo ambacho kilimshtua kweli kweli Martini. Na umefuata kitu gani huko msituni? Alikuwa anaendelea tu na kazi yake Bosco, na huku alikuwa anaendelea kumuuliza maswali Komando Martini. Kuna mtu mmoja nimekuja tu kwa ajili ya kumshughulikia. Anafanya mambo ya kipuuzi sana. Kimsingi hafai kabisa katika jamii yetu hata kidogo. Wewe ni muuaji ama? Hapana, mimi sio muuaji, bali niko kwa ajili ya lengo la kuwashikisha adabu wauaji. Sawa. Lakini sasa nilikuwa nahitaji kampani yako, kama hutojali. Tushikamane kwa pamoja tuende tukamuue yule jamaa. Na kusema kweli kabisa naamini hakuna chochote ambacho kitashindikana. Mimi siko tayari kabisa kufanya kazi hiyo. Msaada wangu nilikupatia unatosha. Alikuwa anazungumza pale Bosco. Aligoma kabisa kuongozana na Komando Martini, na sasa alikuwa anakusanya vitu zake ambazo alikuwa amekwisha ziandaa. Safari ya kurejea nyumbani kwake ilikuwa imeanza, na huko nyuma alikuwa anamwacha Komando Martini, alikuwa anamtazama kwa macho tu. Alikuwa anaonekana kutafakari na kujishauri. Bado alikuwa na shauku ya kutaka ushirikiano na Bosco, kwa sababu alikuwa anajua vizuri kabisa kwamba huyu Bosco ndiye atakayeweza kumfikisha kwenye ngome ya Dr. Tambwe. Alikata kauli, aliendelea kumfuata tu na kisha kuzungumza naye, ambapo alikuwa anabembeleza akionyesha kwamba ni mtu mwenye kiu ya kutaka kufika huku ambako alikuwa anaishi yeye, ili kusudi apate hata maji ya poze koo lake. Lakini niko na kiu kubwa sana. Tafadhali sana, kama utojali, naomba niambatane pamoja na wewe ili kusudi ukanipatie maji na poze koo langu. Kwa kuwa umefanikiwa kuyaokoa maisha yangu kutokea kuja korongo lile, sidhani kabisa kama utaniacha niangamie kwa kiu ya maji. Alikuwa anazungumza vile Komando Martini. Bosco anageuka nyuma na kisha kumtazama Komando Martini. Anamwangalia kwa muda wa sekunde chache na kisha anamtaka amfuate nyuma, kwa maana kwamba tayari alikuwa amekubali ombi lake la kuambatana naye kuelekea huko yalipo makazi yake. Ndiyo yuko yule binti wa kuitwa Nzera, binti ambaye alikuwa ameamua kushirikiana na Bosco kwenda kumkomboa mwanamke mrembo ambaye anaitwa Malkia Sierra. Basi wawili hawa walikuwa wameungana pamoja, walisafa ndani ya msitu huo kuelekea huko ambako Bosco alikuwa anaishi. Wakati wawili hawa wameungana sasa, yani Bosco alikuwa amekubali kuambatana na Komando Martini kuelekea maskani kwake. Tukielekea sasa upande wa pili, nako pilika pilika zilikuwa zinaendelea. Zilichukua muda mrefu kweli kweli. Hatimaye sasa walifanikiwa kufika katika ngome ile ambayo ilikuwa inaongozwa na Malkia Sierra. Lengo lao kubwa askari hawa waliotoka kwenye ile ngome ya Lundu ilikuwa ni kumtaka yule binti ambaye alikuwa anaitwa Nzera, ambaye kwa sasa yuko katika mikono ya Mwamba Bosco. Watoto wanaoishi katika himaya hiyo ndio walikuwa ni wa kwanza kabisa kuwaona wale askari. Walikuwa wanakimbia huku na kule, na huku alikuwa anapiga makelele kuwaita wakubwa zao ili kusudi waje waone ule ugeni walioingia kwenye himaya yao ghafla ghafla bila kuwa na taarifa yoyote. Nayo sasa yale makelele yalipelekea jeshi la himaya hiyo kujiandaa kwa ajili ya kwenda kuona kitu gani ambacho kimewafanya wale watoto kuanza kukimbia kimbia kama vile na kupiga kelele. Lakini hata hivyo ni kama vile walikuwa wamechelewa, kwa sababu kiongozi wa jeshi hilo ambalo lilikuwa limetokea Lundu tayari alikuwa ameanza kufanya fujo kwa kuchoma moto nyumba na pia kuwapiga mijeredi baadhi ya wakazi wa hiyo himaya waliokatiza mbele yao. Kiongozi huyu alikuwa ndio Sonko, na ndiye ambaye alikuwa ametoa wazo kwamba mwana wa mfalme Chifu Gato atafutiwa mwanamke mwingine nje kabisa katika himaya ya Lundu, na huku akienda mbali zaidi kumpendekeza mtu sahihi kwamba alikuwa ni Nzera. Moshi mweusi ulioambatana na kipupwe cha aina yake ulikuwa na paa juu angani. Ni nyumba zile ambazo zilikuwa zimechomwa na moto ndizo ambazo zilikuwa zinateketea muda huu. Lilikuwa ni jambo tata ambalo lilipelekea kuzua taharuki kubwa mioyoni mwa wakazi hao ambao kila mmoja alikuwa ameshtushwa na jambo hilo. Hakuna haja ya kugombana nao, Hebu tulieni kwanza. Mara baada ya askari wa himaya hiyo kuwaona wabaya wao walikuwa wanachoma moto, ilibidi sasa wajiandae kurusha mashambulizi. Lakini kabla hata hawajafanya jambo lolote la kurusha mashambulizi, ghafla walisikia sauti iliyokuwa na mamlaka makuu ikionya kufanya hicho kitendo. Nao walishusha chini silaha zao zote upesi, sanjali na kugeuka nyuma kutazama kule ambako ilikuwa imetokea sauti hiyo. Alikuwa ni Kipwe, binadamu mwenye umbo dogo, na huku alikuwa amejaliwa maarifa mengi kichwani. Sio lazima kila vita tuimalize kwa silaha, hapana. Kuna wakati mwingine vita inamalizwa kwa mazungumzo peke yake. Hivyo basi lazima tuwasikilize nini hasa ambacho wanahitaji mabwana hawa mpaka wafikie hatua kama hii. Alikuwa anazungumza vile Kipwe. Wakati huo huo sasa watu wale walitawanyika na kuacha mistari minyofu katikati iliyopelekea askari Sonko pamoja na wenzake kupata nafasi ya kumwona huyu mtu ambaye alikuwa ametoa amri ya kusitisha mapigano. Wote kwa pamoja walijikuta walikuwa wanaangua vicheko. Walicheka sana mara baada ya kuona kwamba mtu aliyetoa amri haendani kabisa na umbo lake. Hata hivyo, lugha ambayo alikuwa anatumia kuzungumza ili wapiga chenga Sonko pamoja na askari wenzie abadani hawakuelewa kabisa kitu gani ambacho alikuwa amezungumza bwana huyu ambaye walikuwa wametokea kumdharau kutokana na muonekano wake. Ndipo sasa nao ilibidi wapaze sauti. Walisema kwamba walikuwa wanamhitaji Nzera na sio vinginevyo. Tofauti na hivyo wataendelea kufanya fujo mpaka pale ambapo binti huyu atakapojitokeza. Hivyo hivyo pia akina Kipwe hawakuelewa kabisa dhumuni lao kutokana na lugha ambayo alikuwa anatumia. Lakini kile ambacho alikuwa amesikia ilikuwa ni jina la binti ambaye alikuwa ni Nzera. Kupitia ishara zao ambazo alikuwa anazitoa na namna vile ambavyo maneno aliyokuwa ametamka, wakaamini kabisa kwamba hawa watu walikuwa wanamtaka Nzera, ikiwa tayari binti mwenyewe alikuwa ameshamtimua kwenye himaya hiyo pamoja na Jeff. Tunamtaka Nzera, alipayuka vile askari mmoja miongoni mwa wale ambao walikuwa wanaongozwa na Bwana Sonko. Maneno hayo aliyatamka kwa hasira kweli kweli na kisha kurusha kijinga cha moto kwenye nyumba ambayo ilikuwa kando yake, nayo ikanasa moto. Moto nao ukatambaa kwa kasi kweli kweli kuivaga nyumba ile, jambo ambalo likazidi kuwatia wasiwasi Kipwe pamoja na askari hao ambao walikuwepo mahali pale. Walijua fika kabisa kwamba lazima damu itamwagika tu. Ndipo hapo sasa itakapotokea maafa makubwa sana, kwa sababu wazee, watoto pamoja na wanawake wataangamia. Walikwenda mbali zaidi kufikiria kupoteza pia malikia wao ambaye hali yake ilikuwa bado haijaanza kutengamaa vizuri. Lakini pindi askari hawa wapo katika hali kama hiyo ya taharuki na kushindwa kabisa kujua cha kufanya, ghafla yule askari alipigwa mshale tumboni ukatokea upande wa pili mgongoni. Muda mfupi mbeleni askari mwingine ukatokea Lundu akapigwa mshale upande wa sikio lake la kushoto ukatoboa sikio na kutokea upande wa sikio la kulia. Sekunde chache tu eneo hilo likatamalaki damu. Hofu ilikuwa ni kubwa kweli kweli, hali ya kuwa mtu ambaye alikuwa anafanya mashambulizi hayo yote hakuwa anaonekana, kwa sababu hata Kipwe na wenzake pia walipigwa na bumbuazi wasijua kabisa wapi msaada huo ulikuwa unatokea. Tukielekea tena huku Dar es Salaam sasa, muda huo huo mzee Hashimu alikuwa anafanikiwa kufika hospitalini, katika hospitali ile ambayo alikuwa amelazwa wale wagonjwa wawili. Alipoingia kwenye wodi alikuta wote walikuwa wanapumua vizuri. Angel, binti yule aliyefanana kwa 100% na binti yake Fatuma aliyepotea zaidi ya miaka 20 iliyopita, alikuwa anapumua vizuri. Lakini pia Zamaradi, mwanamke mwenye siri ya zaidi ya miaka 20 iliyopita, naye pia alikuwa anapumua vizuri. Hivyo mzee Hashimu alifurahia kweli kweli na aliamini sasa ule ni wakati wa kupata ukweli wa mambo hayo mawili. Jambo la kwanza ni kujua Angel alikuwa na mjukuu wake, kwa maana kwamba alikuwa ni mtoto wa Fatuma ama alikuwa ni nani? Na je, siri hiyo ya miaka 20 iliyopita ilikuwa ni siri gani ambayo Zamaradi alikuwa anahitaji kumwambia? Kusema kweli kabisa siamini macho yangu. Mzee Hashimu alizungumza vile. Anageuka nyuma mara mbili mfululizo sambamba na kurudisha paji la uso wake kuwatazama tena hawa wagonjwa wawili. Kitendo cha kuona kwamba bado wote walikuwa hai kinamfanya kuja na furaha kweli na kuamini kabisa kama kweli wagonjwa wake wawili walikuwa hai, kwa sababu alikuwa anaamini huo ndio wakati sahihi wa kujua ukweli wa siri ile ya miaka zaidi ya 20 iliyopita. Lakini pia ndio nafasi pekee ya kujua ukweli kuhusu binti huyu akiitwa Angel. Je, alikuwa ni mtoto wa Fatuma ama alikuwa ni mtoto wa nani? Kwa sababu kwa mfanano ule ambao alikuwa amefanana na Fatuma, Huwezi kabisa kukataa kwamba huyu sio ndugu yake na Fatuma. Ni lazima kuna kitu ambacho kilikuwa kimetokea hapa. Mzee Hashimu anasimama katikati ya vitanda viwili vya wodini ambavyo alikuwa amelazwa wagonjwa hao wawili. Upande wake wa kulia alikuwa amelazwa Angel na upande wake wa kushoto alikuwa amelazwa Zamaradi. Wote walikuwa wanaonekana kubandikwa plasta kwenye vichwa vyao, lakini pia walikuwa wametundikwa madrip ya maji. Alimtazama kwanza Zamaradi kwa sekunde chache na kisha macho yake aliyapeleka kwenye kitanda kile ambacho alikuwa amelazwa Angel. Kusema kweli, alipotazama sura hiyo, alikuwa anahisi kama alikuwa anamuona binti yake aliyetoweka miaka zaidi ya 20 iliyopita. Sura ya Angel ilimpagawisha mno mzee Hashim. Alifikiria kuchukua maamuzi ya kwenda kuishi naye kabisa, hata kama ikitokea imegundulika binti huyo sio mtoto wa Fatuma, kwa sababu aliamini fika kabisa uwepo wa binti huyo utaweza kuondoa machungu ya kuondokewa na binti yake, licha ya kuthibitishiwa na Mr. Isiaka kwamba Fatuma alikuwa hai na akamwahidi kabisa kwamba yuko pamoja na yeye kumrejesha tena hapa Dar es Salaam. Hivyo basi hilo la kuishi na Angel lilikuwa ni chaguo la pili. Kama chaguo tu la kwanza litaota mbawa, basi chaguo la pili litakuwa ni mfariji wa kukosa chaguo la kwanza. Sasa mzee Hashimu aliyafuta machozi yake, alikoa kidogo na kisha aliwapatia salamu sambamba na kuwapatia pole wote kwa pamoja, ambapo kila mmoja aliitikia kwa nafasi yake. Nafurahi sana kukuona kwa mara nyingine tena, mzee Hashim. Alikuwa anazungumza vile Zamaradi kwa sauti ya chini kabisa iliyojaa upole ndani yake, ili hali tabasamu lisikatike kabisa kwenye mdomo wake. Niko hapa pamoja na wewe sasa, ondoa shaka kabisa. Mzee Hashimu alikuwa anajibu vile kwa kujiamini. Kusema kweli kabisa, ajali Mungu akipanga, hakuna binadamu ambaye anaweza kuipangua. Hivyo najua kwamba hakuna kifo ambacho kimekosa sababu. Basi hata ajali pia hakuna ajali ambayo inakosa sababu. Mimi siamini kabisa kama leo hii eti niko sehemu moja na mtu ambaye niliyatolea maisha yangu yote kwa ajili ya furaha ya watu wengine. Alikuwa anazungumza vile Zamaradi wakati huu machozi mepesi alikuwa anamtoka kwenye kona ya mboni za macho yake. Mzee Hashimu anaishia kumtazama tu, hata hakuelewa kabisa mwanamke huyu alikuwa anamaanisha kitu gani kuzungumza maneno kama hayo, kiasi cha kupelekea eti anatokwa na machozi pia. Bado sijakuelewa taadhima, nieleweshwe na maana gani kuzungumza maneno kama hayo. Alafu pia kuna siri uliniambia kwamba nikutafute ili kusudi uweze kuniambia kuhusu siri ambayo ilipita miaka zaidi ya 20 iliyopita. Kwa sasa niko hapa kwa ajili ya mambo mawili Zamaradi. Jambo la kwanza kabisa kuhakikisha afya yenu inaimarika kabisa na kuwa njema, lakini pia jambo la pili ni kutaka kujua kuhusu hiyo siri ambayo uliniahidi kwamba utaniambia. Na hivi sasa unaniambia maneno hayo ambayo siyaelewi kabisa unamaanisha kitu gani. Ubongo wangu umenivuruga kabisa. Natamani uingie ndani ya moyo wangu uone jinsi gani nilivyokuwa na shauku kubwa kutaka kujua hiyo siri yenyewe. Usijali kabisa mzee. Mimi niko tayari kabisa kwa ajili ya kuzungumza na wewe kuhusu hiyo siri. Na ndio maana nilikwambia kwamba nikutafute. Lakini pia ndio nafasi pekee ya wewe kujua kweli wa mambo kuhusu siri hiyo. Kwa sababu najua haitoweza kutokea tena nafasi nyingine ya mimi na wewe kuonana na kisha kuzungumza mambo haya. Na imekuwa ni bahati sana kuniona niko bado hai. La sivyo usingepata nafasi ya kujua chochote kile tena. Lakini pia tafadhali sana mzee, hakikisha binti huyu aliyelala kwenye kitanda cha pili hapo unaondoka naye, asilale tena katika hili wodi ndani ya hiyo hospitali. Wewe si una pesa? Basi tumia pesa zako kuimarisha afya ya huyo binti, akapatiwa huduma zote akiwa nyumbani kwako na sio akiwa hospitali. Alikuwa anazungumza vile Zamaradi kwa msisitizo mkali kweli kweli kumwelekezea mzee Hashim, nayo maneno hayo yanafanya mzee huyo kupigwa na taharuki kubwa katika moyo wake. Alikuwa anashindwa kabisa kuelewa sababu gani inamfanya Zamaradi amwambie maneno kama hayo. Alikuwa na bali zaidi kuhisi kwamba huenda Mr. Damiani alikuwa ameshajua alipo binti huyo ni wapi, hivyo basi hakuwa na budi kufanyia kazi wa ushauri huu wa bure ambao alikuwa amepatiwa. Lakini kubwa zaidi alikuwa anataka kujua siri hiyo ya Zamaradi kwanza ya miaka 20 iliyopita, ambapo kwa mujibu wake siri hiyo atamwambia hapo hapo, kwa sababu alikuwa anahisi alikuwa hana muda mrefu wa kuendelea kuishi. Ilikuwa ni mapema sana siku ya Alhamisi tarehe 16 mwezi wa 10.
Ndio siku ambayo naweza kusema kwamba sitokuja kuisahau katika maisha yangu yote. Kwa maana kwamba ni siku ambayo ilinibidi nifanye dhambi kubwa sana ambayo sikuwahi kabisa kutarajia hata kwamba nitakuja kuifanya. Na kusema kweli kabisa najuta mno. Lakini pia hata nafsi yangu inauma sana na kuwalaani Damian, Enoki pamoja na mke wake. Alikuwa anazungumza vile kwa uchungu kweli kweli. Zamaradi alikomea kwanza hapo kwa kuwa nafsi yake ilikuwa imefura kwa hasira na maumivu makali ambayo yalikuwa yameshtua mtima wake. Kwa hivyo akajikuta alikuwa anazidi kutoka na machozi zaidi kama ambavyo ilikuwa kwa binti yule ambaye alikuwa amelalia kitanda cha pembeni yake ambaye ni Angel. Miezi kadhaa iliyopita tunakumbuka vizuri Angel aliwahi kwenda kuonana na nesi Zamaradi, akamtaka mwambie ukweli kuhusu yeye na Mr. Damian na mke wake wako vipi, kwa sababu wawili hawa walikuwa wanasema kwamba yeye ni mtoto wao, hali ya kuwa hawafanani hata kidogo. Binti huyo akadiriki kumwekea mpaka dau nono nesi Zamaradi, nazo jitihada zikaota mbao kabisa. Ilikuwa ni barabara Mrs. Damian kuanzisha vita kabambe dhidi ya mwanamke huyo Zamaradi. Hiyo yote ilikuwa ni kuhakikisha kwamba Zamaradi hamwambii chochote binti huyo. Lakini sasa leo hii Angel anapata kusikiliza ukweli wa mambo yote akiwa pembeni tu ya kitanda ambacho alikuwa amelalia nesi Zamaradi kwenye hii wodi ya hospitali. Nayo masikio yake yalikuwa makini kweli kweli kusikiliza kile ambacho kinaongelewa mahali hapo kutokea kwenye mdomo wa nesi Zamaradi, muuguzi mstaafu wa moja kati ya hospitali kubwa tu ndani ya Dar es Salaam. Ndiyo bosi, nimefanikiwa kuingia katika ile wodi. Nimemwona binti mwenyewe. Japo ameumia lakini sio sana. Hali yake inaridhisha. Wakati Zamaradi anajaribu kuituliza nafsi yake ili kusudi aendelee kuzungumza, huku nje nako alionekana kijana mmoja bisho hivi. Mgongoni alikuwa amebeba begi dogo, lakini pia alikuwa na usafiri wake wa pikipiki. Muda wote alikuwa anatazama huku na kule. Alikuwa anaonyesha kuwa ni mtu mwenye wasiwasi kweli kweli. Hata hivyo kuna mtu alikuwa anazungumza naye, na huyo hakuwa mwingine bali alikuwa ni Mrs. Damian. Basi kazi yako imekwisha kijana. Nia yangu nilikuwa nahitaji kujua tu kama binti yuko mwandani na yuko salama, kama Angel yuko mwandani. Basi hakuna jambo lolote la ziada. Njoo chukua ujira wako kijana na kisha uondoke. Ilikuwa nasikika sauti ya Mrs. Damian ikimwambia vile jamaa huyo, na mara baada ya kukata simu mwanamke huyo alilaani kweli kweli jambo hilo. Alishangazwa kweli kweli na kitendo cha muuaji Junior kushindwa kutekeleza kazi ya kumaliza Angel ile ambayo alikuwa amempatia. Hakujua kabisa kwamba Junior mara baada ya kupata dili kubwa lenye pesa kedekede zaidi, aliamua kuikacha kabisa kazi hii aliyopewa na Mrs. Damian ya kumuua Angel. Badala yake alitekeleza dili la kuwateka manesi wawili kama ambavyo alikuwa anataka Taita Bonge. Na sasa Junior alikuwa misituni huko mbali kabisa, na ni moja kati ya watu ambao walikuwa wanatumainiwa kushiriki kwenye operesheni ya kuzurura kwenye ngome mbalimbali kwa lengo la kuvuna damu kutoka kwa watu pori. Muda ule ule sasa ambao Mrs. Damian anaonyesha kuchukizwa na kile ambacho alifanya Junior wakili wa kifo. Tukielekea sasa huko upande wa pili, ni kule msituni sasa. Vijana walikuwa nje ya jengo la Dr. Tambwe. Walikuwa wamesimama kwa kupanga mstari mnyofu, na wote walikuwa wamesimama kikakamavu kweli kweli. Mbele ya macho yao walionekana wameketi mabosi wawili. Wa kwanza alikuwa ni Taita Bonge na wa pili alikuwa ni Dr. Tambwe. Timu ilikuwa imetimia. Dhumuni lao kubwa kuitisha kikao hicho kifupi muda huu ilikuwa ni kwa ajili ya kupanga mikakati kabambe, kuchora ramani pamoja na kupendekeza siku maalum ya kuanza rasmi safari yao ya kuzisaka kaya mbalimbali ambazo ziko ndani ya misitu hii ya Balungu, sababu kila kitu kilikuwa kimetimia. Na jambo la kwanza kabisa ambalo lilikuwa limewekwa kipaumbele ilikuwa ni uchoraji wa ramani wajue kuna kaya wapi na wapi ndani ya msitu. Jeff ndiye alikuwa anahusika katika kuchora ramani ya kuingia ndani ya himaya ya Malkia Sierra, kwa sababu alikuwa anajua fika kabisa kwamba himaya ile ilikuwa imegubikwa na mitego kadha wa kadha iliyotegwa kwa muda mrefu mno hata kabla ya utawala wa Malkia Sierra haujaingia. Hivyo basi dhumuni kubwa la mchoro huu ilikuwa ni kuonyesha wapi sehemu sahihi ya kupita na wapi sehemu ya kuwa nayo makini. Mara baada ya suala hilo kuisha, sasa waligusia mkakati wenyewe, yani jinsi ya kuvamia ngome ile ya Malkia Sierra ambayo ndio waliopendekeza kuanza nayo, ikiwa Jeff dhumuni lake binafsi ilikuwa ni kuwanyonya damu wakazi wa himaya ile, lakini pia kuhakikisha anatoka mia zake na Malkia Sierra, kipenzi cha moyo wake.
Basi wakati kila mtu anatoa wazo lake huku kwenye ngome ya Dr. Tambwe, na huku wengine walikuwa wanasikiliza tu, upande wa pili huko kwenye himaya ya Malkia Sierra. Kusema kweli kabisa, mambo yalikuwa sio mambo. Mtu aliyewashambulia askari wale kutokea Lundu waliokuwa naongozwa na askari Sonko, hatimaye sasa anajitokeza hadharani kabisa. Watu wote katika ngome hii walipigwa na butwaa mara baada ya kumuona. Hakuna hata mtu mmoja aliyekuwa naamini macho yake mara baada ya kuiona sura ya mtu huyo. Ujio wake mtu huyo ulipelekea ukimya kizito kutanda mahali pale. Kila mmoja ambaye alikuwa sehemu hiyo, macho yake yalikuwa yanamwangalia tu yeye, ambapo naye mtu huyu alizipiga hatua zake kwa mwendo wa madaha kukaribia umati ule wa jeshi la himaya hii ya Malkia Sierra na askari kadhaa waliokuwa wamebakia kutokea kwenye kundi la himaya ya Chifu Gato wakiongozwa na mtu hatari aitwaye Sonko, ambapo jamaa alijikuta alikuwa na chachawa mara tu baada alipojitokeza huyo mtu, kwa sababu alikuwa ametumia sekunde chache kuangamiza askari wake wawili kwa mishale. Josh? Kipwe alishusha pumzi ndefu na kisha kutamka jina hilo, na huku uso wake ulikuwa unaonekana kujawa na tabasamu murwa kabisa. Kusema kweli kabisa hakuamini macho yake kwa kile ambacho alikuwa anaona, kwa sababu alikuwa anajua fika kabisa kwamba uwepo wake Josh mahali pale utapelekea amani kutamalaki mahali hapo, na hata kama ikitokea Sonko na wenzake watataka kulazimisha kufanya vurugu, basi mwamba huyu wa kuitwa Josh atasimama kwa lengo la kuwamaliza. Karibu sana Josh. Hatimaye sasa Kipwe alizungumza vile kumkaribisha Josh, lakini Kipwe hakuonyesha ile hali ya kuhitaji ukaribisho wa Kipwe, bali alichokifanya na kumkaribia. Lakini Josh hakuonyesha ile hali ya kuhitaji ukaribisho wa Kipwe, bali kile ambacho alifanya ilikuwa ni kumkaribia Sonko pale ambapo alikuwa amesimama, na hakuonyesha kwamba ni mtu mwenye uoga wala hofu ya kumhofia mtu huyo. Hivyo basi alisimama kidete na uso wake ulikuwa umekunja ndita. Unahitaji kitu gani kutokea kwangu? Alikuwa anauliza vile swali Sonko. Nahitaji kichwa chako, alijibu vile Josh kwa kujiamini kweli kweli. Wakati huo alikuwa anatunisha misuli yake ya mikono yake. Muda ule ule sasa alikunja ngumi nzito kiasi kwamba ilisikika sauti ya vidole kana kwamba alikuwa anavunja vijiti, na punde Sonko akamrukia Josh. Lakini hata hivyo Josh alikuwa makini kweli kweli. Ngumi hiyo ambayo alikuwa ameitupa aliiona haraka sana, akaidaka na kisha kunyonga mkono ule sanjari na kumpiga mateke mfululizo kwenye mbavu. Mara baada ya kumwachia alimpiga teke la nguvu, nalo lilimsukuma alimanusura adondoke kwenye moto ule ambao ulikuwa unatekeleza nyumba ambayo alikuwa ameichoma moto. Lakini jitihada zake zilizaa matunda, kwa sababu alifanikiwa kujizuia, akawa amenusurika kuingia kule kwenye moto. Sonko alijitutumua na kisha kujikusanya tena. Mara baada ya hapo akamfuata kwa kasi ya ajabu Josh ili kusudi kupambana naye kiume. Wakati huo huo, askari mmoja miongoni mwa wale ambao walikuwa wameambatana na Sonko aliamua kutimua mbio kurudi kwenye ngome kutoa taarifa kwa kile ambacho alikuwa amekutana nacho, kwa sababu alikuwa anajua fika kabisa kwamba kwa vyovyote vile Sonko hatoweza kabisa kuchomoka salama kwenye pambano hilo. Kwa hivyo askari huyo alihofia kupotea wote, jambo ambalo litapelekea Chifu Gato akashindwa kujua kinachoendelea huko. Basi askari huyo akawa amekimbia zake. Muda mfupi baadaye askari mwingine aliunga tela la kukimbia, yani kufumba na kufumbua, Sonko akajikuta yuko peke yake ndani ya hiyo himaya. Nao umati mkubwa wa watu walikuwa wamekusanyika kuwazunguka watu wale. Walikuwa wanafurahia mno pigano hilo kati ya Josh na askari Sonko. Wakati mpambano umepamba moto sasa, piga na kupiga ikishika hatamu, mara ghafla Josh alionekana kuvuja damu kwa wingi kwelikweli puani, na damu ambayo ilikuwa inamtoka ilikuwa sio damu ya kawaida, yani haikuwa ni damu nyekundu, bali ilikuwa ni damu ya kijani. Hali hiyo sasa ilifanya kuyumba huko na kule. Alikuwa anahisi miguu yake ilikuwa inakosa nguvu kabisa katika viungo vya mwili wake, nayo hiyo ilikuwa ni nafasi ambayo Sonko aliweza kuitumia vizuri kwa kumpiga kama mtoto mdogo. Alimtandika kadri vile ambavyo alikuwa anajisikia. Mwisho wa siku mzee Komba ilibidi aingilie kati. Ilikuwa ni mara baada ya kusogea kwenye ule umati wa watu na kugundua kwamba mtu ambaye alikuwa anatumainiwa kuwa mkombozi wa kijiji cha Lundu ndiye ambaye alikuwa anachapika mahali pale, naye anayefanya jambo hilo alikuwa ni mmoja kati ya askari wa Chifu Gato. Yani kumbe na wewe mzee uko huku? Kwa sauti ya jazba kabisa askari Sonko alikuwa anamgeukia mzee Komba na kisha kuzungumza vile.
Alimbeba juu juu kwa kumkaba shingoni na kisha akamuuliza swali hilo, na huku alikuwa anaonekana kushangazwa na uwepo wa Mzee Komba ndani ya himaya hii. Mzee Komba alipata tabu kweli kweli. Alichanga miguu yake huku na kule akihisi kifo kiko karibu yake kabisa. Kwa uwezo wake mdogo ambao alikuwa nao, akawa sasa anajitahidi kujingatua kwenye mikono ya askari Sonko, lakini jambo hilo lilikuwa ni gumu kweli kweli katika upande wake. Ikiwa muda ule ule sasa Sonko alikuwa anaongeza kuzungumza. Siku zote wasaliti kama nyinyi hamstahili kabisa kuishi katika himaya ya Chifu Gato. Nasema kwamba leo nitakumaliza wewe mzee pamoja na wenzako wote. Maneno hayo ambayo alikuwa anazungumza askari Sonko alikuwa anazungumza kwa msisitizo mkubwa, na huko macho yake alikuwa anaonyesha kukazania kuvunja mishipa ya shingo ya mzee Komba ili kusudi mzee huyu apoteze kabisa maisha. Lakini pindi anafanya kitendo hicho cha kikatili, hatimaye sasa macho yake alimuona Hajrat, mwanamke mwenye uzuri wa aina yake Mwafrikasti, kuanzia sura, umbo, hata nywele zake pia za singa, kwa pamoja viliweza kumpagawisha kwelikweli askari Sonko. Kwa alimshusha chini mzee Komba na kisha kumfuata Hajrat pale ambapo alikuwa amesimama. Alimshika mkono kwa nguvu na kisha kumvuta karibu yake. Aliwatazama watu wote waliokuwepo mahali pale na kisha akazungumza kwa lugha ile ambayo alikuwa anatumia watu wa Lundu. Na kwa sababu mmemficha Nzela tusije kumchukua, basi naondoka na huyu mwanamke hapa. Hakikisheni mnamleta Nzela ndipo nitamwachia huyu. Mna siku moja tu ya kufanya jambo hilo. Tofauti na hapo mtakuta maiti ya huyu mwanamke. Alikuwa anazungumza vile askari Sonko kupiga mkwara wa nguvu kabisa na kisha alitoweka na Hajrati, mwanamke ambaye alikuwa na kiu kubwa kweli kweli kumwona mdogo wake Fatuma akiwa mzima, yani akiwa amepona kabisa ugonjwa wa ajabu uliokuwa umegubika mwili wake. Hatimaye sasa anaona fika shauku yake ilikuwa inapotea. Alikuwa analia kwa uchungu kweli kweli Hajrat. Aliomba msaada, lakini hakuna mtu hata mmoja aliyejitokeza kwenda kumkomboa kwenye mikono ya askari Sonko. Mwisho kabisa Sonko alifanikiwa kuondoka na Hajrat, ikiwa huku nako Kipwe pamoja na wanakijiji wenzake walibaki katika hali ya majonzi makubwa. Mambo yaliyowafanya wawe kwenye hali hiyo ilikuwa ni kutoweka kwa Hajrat, lakini pia hali tete ambayo alikuwa amepatwa Josh, ambaye muda wote alikuwa anatokwa na damu kibao puani. Tukielekea sasa upande wa pili nako Bwana Bosco alikuwa anafika kwenye kibanda chake akiwa sambamba na Komando Maritini. Nzela binti mrembo anawakaribisha vizuri kwa furaha sana, naye Komando Maritini akajikuta alikuwa anajisikia amani tele katika moyo wake. Furaha zaidi ilikuwa ni mara baada ya kuona silaha mbalimbali za kijadi zilikuwa zimeandaliwa. Hatimaye sasa leo nimefanikiwa. Mara baada ya Komando Maritini pamoja na Bosco kuketi chini, Nzela alikuwa anamwambia vile Bosco maneno hayo na ukusu wake ulikuwa unaonyesha kujawa na furaha. Naye Bosco alitikisa kichwa chake ishara ya kupinga kile ambacho alikuwa anazungumza binti huyo. Lakini kwa sababu Nzela alikuwa anataka kumdhibitishia jambo hilo, alichukua upinde na kisha kuupachika mshale na kisha aliufyatua, na ulikwenda kwa kasi kuchoma kwenye alama ambayo alikuwa ameiweka kwenye moja kati ya mti ambao ulikuwa mbali kabisa na eneo hilo ambalo alikuwepo. Bosco alionyesha kufurahia kweli kweli jambo hilo. Alimpongeza na kisha kumpatia moyo aendelee kujifua vizuri ili kusudi huku ambako anakwenda vita ikawe rahisi katika upande wao. Kwa maana hiyo sasa nyakati zote Nzela alikuwa anajifunza shabaha. Alikuwa anakosea kila mara, na ndio maana alipofanikiwa kulenga na akajikuta akiwa mwingi wa furaha, hata asijue kabisa kwamba huko Lundu alikuwa anamhitaji sana. Lakini pia uwepo wake ndio unaweza kumweka huru Hajrati dada yake kipenzi na Malkia Sierra, ambaye wana dhumuni la kwenda kumkomboa huko ili kusudi asinyakuliwe na mwamba Jefu, mwanaume ambaye alikuwa na nia ovu juu yake. Sasa zoezi lilikuwa linazidi kuendelea. Nzela alipata mafunzo tofauti tofauti jinsi ya kutumia silaha za kiasili. Mwisho wa siku Komando Maritini naye aliungana nao. Mambo yakawa sio mambo mahali hapo. Kiongozi mkuu aliyekuwa anatoa mafunzo hayo alikuwa ni Bosco. Aliwafundisha Komando Maritini pamoja na Nzela, na huku kumbukumbu zake zilikuwa zinarejea nyuma kukumbuka penzi lake na mwanamke mrembo ambaye anaitwa Fatuma, namna vile ambavyo alianza hasasa wakati akihudumu kwenye daladala lile mbovu siku ile ya mvua kubwa, siku ambayo Fatuma alipanda daladala lao na kisha kujikuta alikuwa anasahau pochi ndani ya gari ambayo ilikuwa na vitu mbalimbali vya thamani.
Na alipomrejeshea ndio hapo Bosco alipouteka moyo wa binti huyo ambaye siku chache tu zilizokuwa zimepita alikuwa ameumizwa na mwanaume aliyetokea kumpenda na kumheshimu ambaye ndiyo yule ambaye anaitwa Jeff. Bosco alikumbuka pia na siku ile ambayo ilibadili mwelekeo wa penzi lao mara baada ya kuamua kutoroka huko Dar es Salaam na kuja huko misituni. Ni pale ambapo alijikuta walikuwa wanaingia katika anga zake na Gato. Zaidi ya yote alikumbuka vizuri kabisa kwamba alikuwa amewahi kuwa na swaiba wake msakatonge mwenzake ambaye huyu walipambana kila sekta kusaka shilingi, na sio mwingine bali ni David, kijana yule ambaye aliuawa kwenye mikono ya askari polisi waliopewa kazi na Hajrat kuhakikisha kwamba wanampatia kila aina ya mateso mpaka pale ambapo atakapotaja wapi walipokimbilia mdogo wake pamoja na Bosco. Haya yote yalikuwa yanazunguka kwenye kichwa chake bwana Bosco kiasi kwamba akajikuta alikuwa anabubujikwa na machozi, jambo ambalo liliweza kuwastua sana Komando Martin pamoja na Nzera. Upande wa pili tena kule kijijini Lundu. Mwisho wa siku sasa askari Sonko anafanikiwa kuingia na Hajrat kwenye kijiji hicho cha Lundu. Chifu Gato alipoiona sura ya mwanamke huyo alishtuka kweli kweli. Aliamini kabisa kwamba Sarai alikuwa amerudishwa kwa mara nyingine tena tangu atoweke kwenye himaya hiyo zaidi ya miaka 20 iliyopita. Lakini hata hivyo hakupindisha wala kubadilisha nadhiri yake ya kumuua pindi atakapokutana naye ana kwa ana. Chifu Gato alinyanyuka kwenye kiti chake cha enzi ambacho alikuwa amekalia mara baada ya kuiona sura ya Hajrat. Ubongo wake ulitambua fika sura hiyo ilikuwa ni sura ya Sarai, mwanamke yule ambaye alitoroka kwenye himaya yake akiwa sambamba na askari wake ambaye alikuwa anaitwa Igwene. Hivyo basi kitendo cha kumwona tena Hajrat, aliamuru apewe ule upanga wake maalumu ambao mara nyingi huwa anautumia kufanya mauaji kwa wale wanaokiuka sera ya kuishi ndani ya himaya ya Lundu. Aliukamata vizuri upanga kwa mikono yake miwili, akatoa amri ya kumtaka Sonko amlete Hajrat mbele yake, na Sonko ni kweli kabisa alifanya hivyo. Alimbwaga mbele ya Chifu Gato ambapo aliangukia chini mithili ya furushi la pumba. Sasa nimekupata mshenzi mkubwa wewe. Nafikiri sasa umejua kwamba sio rahisi kumkimbia Chifu Gato. Kwa miaka mingi sana nilikuwa nakutamani na niliapa kwamba nitakufanya kitu kibaya sana siku ambayo utajaa katika 18 zangu. Sijasahau kabisa nadhiri yangu, bado iko pale pale, lazima nikumalize kabisa leo leo. Chifu Gato alikuwa anazungumza maneno hayo kwa jazba kubwa, na huku mkononi mwake alikuwa bado ameushikilia vyema upanga wake. Maneno hayo alikuwa anazungumza kwa kilugha chao na kumfanya Hajrat asijue chochote ambacho kilikuwa kinazungumzwa, isipokuwa kile ambacho alikuwa anahofia ni kupoteza uhai wake kwa kuchinjwa na mzee huyu ambaye alikuwa anaonekana wazi kabisa kwamba alikuwa amegafirika. Na mara baada ya kusema hivyo sasa alinyanyua upanga wake juu kwa lengo la kumaliza Hajrat. Lakini kabla Chifu Gato hajafanya unyama huo, mara ghafla alizuiwa na kijana wake ambaye anaitwa Jiabesh. Hauna haja kabisa kumuua mzee. Subiri kwanza tupate maelezo kutokea kwa Sonko aliyomleta. Je, huyu ndiye mwanamke aliyemleta awe mke wangu ama anamaanisha kitu gani kumleta mahali hapa mwanamke huyu? Alikuwa anazungumza vile kijana Koba ama Jiabesh, ama unaweza kumuita mtoto wa Chifu Gato. Lakini hakuishia kuzungumza vile tu, bali alimpokonya ule upanga baba yake na kisha kudondosha chini. Na sasa macho yake na masikio yake alikuwa anamtazama tu askari Sonko ambaye huyu alikuwa yuko katika hali ya kutetemeka ili kusudi atoe maelezo ya kumleta mwanamke huyo katika himaya hii ya Lundu. Nahitaji kujua Sonko, inamaanisha kwamba huyo ndiye mwanamke uliyemleta ili kusudi awe mke wangu ama namna gani? Alikuwa anauliza vile swali mwana wa Chifu Gato. Lugha ambayo alikuwa anatumia kuzungumza ilikuwa ni lugha ambayo ilikuwa inatumika na watu wa Lundu, lakini kwa namna ambavyo alikuwa anazungumza ilifanya Hajrat kuhisi kwamba huyo mtu alikuwa anaweza kuzungumza lugha ya Kiswahili kwa sababu alikuwa anazungumza kwa kubabaika lugha hiyo. Sonko ilibidi azungumze kila kitu ambacho kilikuwa kimetokea huko, mwanzo wa safari mpaka hatua ya mwisho kabisa walivyoingia kule kwenye himaya ya Malkia Sierra. Lakini pia aliweka bayana kichapo kikali ambacho kilikuwa kimetokea kati yake na Josh. Hata hivyo alizungumza jinsi alivyoweza kumteteresha jamaa huyo na mwisho wa siku akawa amefanikiwa kutoweka na mwanamke huyo. Kupitia maelezo hayo sasa ilimfanya Chifu Gato kusitisha jambo lake. Badala yake alitoa amri akafungwe chini ya ule mti mkubwa uliokuwa kando ya nyumba yake. Hapo ataishi kwa ulinzi mkali kama mateka. Chifu Gato hakuishia kusema hivyo peke yake, Isipokuwa alimtaka askari Sonko ampatie mateso ya kila aina huyu mwanamke Angelat mpaka pale uongozi wa himaya ile utakapoamua kumtoa hadharani mwanamke yule ambaye anaitwa Nzera, kwa sababu Sonko alimwaminisha Chifu Gato kwamba Nzera alikuwa amefichwa na watu wa himaya ile. Kwa hivyo pindi watakapoamua kumleta Nzera, ndipo na wao pia watachukua maamuzi ya kumwachia huyu Hajrat. Ingawaje Chifu Gato yeye bado alikuwa na nadhiri yake ya kummaliza kabisa atakapoona watu wale wamemleta mwanamke yule ambaye walikuwa na mhitaji wao, ambaye ndio alikuwa anatakiwa kuwa kipenzi cha kijana wake. Tukielekea tena upande wa pili kwa Chifu Zuma, hatimaye sasa alizinduka. Kumbukumbu zake zinarejea kama kawaida. Anakuwa tofauti na jinsi vile ambavyo alikuwa ametoka ndani ya msitu ule wa Balungu. Jambo hilo linamfurahisha sana mganga Bambidu. Anaamini kwamba katika ndagu zake hakuna chochote ambacho kinashindikana. Hivyo basi kilichobakia ilikuwa ni kwenda kule mzimuni ambako alikuwa ameachwa Adama, ili kusudi akamchukue mke wake waishi maisha ya amani na furaha kama ambavyo ilikuwa hapo mwanzo. Kwa sasa uko salama kabisa, Chief. Hongera sana, lakini pia pole sana kwa safari ndefu. Alikuwa anazungumza vile mtaalamu huyo na ukusu wake walikuwa na wingi wa tabasamu, na punde si punde akaongeza kuzungumza pia. Na kwa juhudi zote ambazo umefanya, sasa amini kabisa kwamba huu ndio wakati wa kufurahia penzi lako na malkia wako. Twende ukamchukue. Alikuwa anazungumza vile mtaalamu Bambidu. Chifu Zuma alinyanyuka, mwili wake ulikuwa umeshavalishwa vazi lake la kichifu, na sasa safari ilikuwa ni moja tu, kuelekea kule ambako alikuwa amemwacha Adama kwa kitambo kirefu akiwa ndani ya koma. Walipofika kule walimkuta bado alikuwa amelala. Ndipo sasa mtaalamu Bambidu alipomwagia dawa zake ambazo alikuwa anazijua mwenyewe. Kwa muda wa dakika 5 binti huyu alishtuka. Alifumbua macho yake na kisha kutazama huku na kule. Alikuwa anaonekana kuyashangaa mazingira yale ambayo alikuwepo, achilia mbali umati wa watu waliokuwa wamemzunguka na kumtazama yeye. Kusema kweli kabisa, lilikuwa ni jambo la furaha sana. Chifu Zuma alifurahia sana kuona mke wake alikuwa amefumbua macho yake. Upesi upesi alimfuata na kisha akamkumbatia na kisha akammiminia mabusu moto moto. Mwisho wa siku alimnyanyua na kisha kusimama naye kidete. Nakupenda sana Adama wangu, nakupenda mno. Alikuwa anazungumza pale Chifu Zuma sambamba na kumkumbatia, wakati wa machozi ya furaha yalikuwa yanamtoka katika mboni za macho yake. Chifu Zuma alikuwa analia kabisa machozi, ni kama vile ubongo wake ulikuwa umeshindwa kabisa kuamini kile ambacho alikuwa anakiona. Ilikuwa ni hali ya kushangaza kweli kweli ambayo mzee Bambidu alikuwa anaiona. Na kisha Chifu Zuma alimpiga magoti mtaalamu huyo. Alikuwa anamshukuru kwa kazi ile kubwa ambayo alikuwa amemtendea ya kumtoa kabisa ile roho chafu ambayo alikuwa nayo mke wake Malkia Adama. Kamwe hata mimi nisingekuwa chochote wala lolote kama wewe usingeamua kuvaa moyo wa ujasiri na kuamua kukubali kwenda ndani ya msitu ule wa Balungu. Kwa hivyo hupaswi kabisa kunipigia magoti, kwa sababu mbali na yote, hii ndiyo kazi yangu ambayo mimi naifanya siku zote. Sasa basi sina sababu ya kuendelea kuishi ndani ya hema yako. Natakiwa kuondoka mapema kusaidia watu wengine, kwa sababu kazi yako iliyonifanya niweke kambi kitambo kirefu nimeshaikamilisha. Na hii dawa pia sasa. Alikuwa anaongeza kuzungumza vile mzee Bambidu. Safari hii alikuwa anafunga mkoba wake chakavu uliotengenezwa kwa ngozi ngumu ya moja kati ya wanyama pori. Akachomoa dawa na kisha akamkabidhi Chifu Zuma, na kisha akampatia maelekezo na maana ya kutumia dawa hiyo kila siku ndani ya siku 7. Vile vile akamtaka asipuuze wala kusahau kumpatia dawa hiyo ambayo itakuwa msaada mkubwa sana kwa mke wake kipenzi Malkia Adama. Chifu Zuma alikubali kufanya maagizo hayo ambayo alikuwa anaagizwa. Basi mara baada ya kukubali, mzee huyo mtaalamu aliyekuwa amefanikisha kutoa nafsi ya Beatrice kwenye mwili wa Adama alianza safari yake kuondoka katika himaya hii ya Chifu Zuma. Na punde si punde askari kutoka kwenye himaya ya Chifu Gato aliungana naye kutokomea katika poli dogo ambalo liko mahali hapo, huku nyuma wakiwaacha askari wa Chifu Zuma pamoja na Zuma mwenyewe walikuwa naishia kuwasindikiza kwa macho tu. Walipohakikisha kwamba walikuwa wametokomea, ndipo sasa nao wakaanza safari ya kurejea kurudi nyumbani. Chifu Zuma alimshika mkono mke wake kipenzi, na huku furaha aliyokuwa nayo ndani ya moyo wake ilikuwa ni kubwa mno. Walipofika nyumbani, Chifu Zuma akaamuru sherehe kubwa ifanyike haraka sana iwezekanavyo.
Watu wake siku ya leo wanywe pombe mpaka kusaza. Lakini huku upande wa pili safari ya mzee Bambilu pamoja na ule askari kutoka kwenye himaya ya Chifu Gato ilikuwa imekolea. Wawili hawa walitembea pole kwa pole kuelekea Lundu. Lengo kubwa la askari huyo kumtaka Bambilu waondoke naye ilikuwa ni kwa ajili ya mtaalamu huyo akafumbue fumbo ambalo lilikuwa limejificha kwa muda mrefu. Fumbo hilo ambalo kila kukicha limekuwa likimsumbua sana Chifu Gato ni lile fuvu ambalo lilikuwa linasemekana kwamba ni fuvu la mtu pori Bosco. Kwa maana hiyo Bosco alishapoteza maisha miaka mingi iliyopita, na fuvu hilo Chifu Gato aliamua kulihifadhi kama kumbukumbu. Kwa hivyo sasa kitendo cha kuonekana kwamba Bosco bado yuko hai wakati kila mtu anajua kwamba alishakufa miaka mingi iliyopita kinapelekea kuzua sintofahamu kubwa inayofanya mzee Gato kuanza hili na lile bila kupata majibu mwafaka kama kweli Bosco alipoteza maisha ama la. Mtaalamu mzee Bambilu ndiye mtu tegemezi ambaye alikuwa anatumainiwa kufumbua ukweli kuhusu fuvu lile. Tukielekea sasa upande wa pili kwingineko nako kwenye himaya ya Malkia Sera. Mara baada ya sokomoko lile kuzuka, sokomoko la Sonko kuondoka na Hajirati dada yake na Malkia Sera, huku akidiriki kumwacha Josh akiwa hoi hajiwezi, mara ghafla anga likabadilika pale pale. Wingu kubwa jeusi likatanda angani na huku miale ya radi nayo ilikuwa inaanza kumulika kwa hasira. Ngurumo nazo zilikuwa zinalindima, hofu ikatanda kwenye mioyo ya wakazi wa himaya hiyo. Nao kila mmoja sasa akarejea ndani mwake upesi kwa kufuata matakwa ya mzee Chombo. Mzee huyo alikuwa na habari zaidi na kusisitiza Josh aachwe pale pale, huku akiwatahadharisha kwamba hiyo ilikuwa sio dalili njema katika upande wao. Ni kweli kabisa, muda mfupi tu baadaye upepo mkali kweli kweli ulivuma na kisha mvua ya damu ikaanza kunyesha. Ikiwa muda huo huo sasa swaiba wake Josh alitua kando yake kwa mara nyingine tena tangu atoweke machoni mwake kwa muda mrefu, na huyo sio mwingine bali alikuwa ni ndege Songo. Ndege huyo kuna kitu ambacho alikuwa amekibeba kwenye mkono wake. Mara baada ya kufika pale kwa Josh, ndege huyo alimzunguka Josh karibu safari mbili, na huku alikuwa amebeba kitu fulani katika mdomo wake ambao ulikuwa umechongoka. Bado mvua kubwa ilikuwa inaendelea kunyesha, na pale alipodondokea Josh kulikuwa kumetapakaa kijani kibichi. Ni ile damu ya ajabu ambayo ilikuwa ndani ya mwili wake Josh. Ilikuwa na mvuja puani mithili ya maji, shauri ya kipigo ambacho alikuwa amepata kutokea kwa askari Sonko. Radi nazo pia zilikuwa zinazidi kurindima, zilikuwa zinamulika mara kwa mara. Achilia mbali ngurumo nzito nazo pia zilikuwa zinarindima mfululizo tena kwa hasira. Mzee Komba licha ya kwamba naye alikuwa ni miongoni mwa wale watu walioamua kwenda kujificha ndani kuhofia mvua ile ya damu, lakini hakuwa nyuma kuchukulia nje, hasa hasa kule ambako alikuwa amemtelekeza Josh ili kusudi kujua ni kitu gani ambacho kinaendelea. Anajikuta alikuwa anagubikwa na tabasamu murwa kabisa, hasa mara baada ya kumwona ndege Songo alikuwa ametua kando ya Josh, ambaye yeye alikuwa anapenda kumwita Josh mkombozi ajaye. Alikuwa analenga zaidi ukombozi juu ya kijiji cha Lundu, kijiji ambacho Chifu Gato amekuwa akifanya mauaji miaka yote, amekuwa akitesa watu kadri vile ambavyo alikuwa anajisikia. Kwa sasa mtu pekee ambaye alikuwa anatumainiwa kwamba ndiye mtetezi wa wakazi wale wa Lundu alikuwa ni kijana Josh, kwa kufuata maono ya miungu ya Kitui. Wacha nione kwanza kitu gani ambacho kinakwenda kutokea, alijisemea vile tu mzee Komba, na huku alikuwa anazidisha umakini wa kuchungulia nje kupitia mwanya mdogo wa nyufa uliopo kwenye ukuta wa nyumba ile ambayo alikuwa ameingia. Mapigo ya moyo wake alikuwa anakwenda mbio kweli kweli. Alikuwa anatamani sana kuona Songo alikuwa anatenda muujiza wote ule kwa kijana Josh. Ni kitambaa cha vazi asili ambacho aliwahi kuvaa marehemu Beatrice ndicho ambacho ndege Songo aliwasili nacho mahali pale. Alikidondosha mbele ya uso wa Josh na kisha kutoa mbawa zake kwa ajili ya kuruka. Hatimaye kweli kabisa aliruka. Songo akaruka zake, na huku muda ule ule Josh alifumbua mboni za macho yake. Alipata kukiona kile kitambaa ambacho alikuwa amewahi kukifunga kwenye mkono wake siku ile ambayo alikula nadhiri ya kulipiza kisasi kwa wale wote wabaya waliomuua Beatrice. Kwa sasa kitendo cha kuona kitambaa kile pembeni yake, akakumbuka mbali kidogo. Alihisi kupata nguvu maradufu, huku fikra zake zilikuwa zinahisi kwamba ndege wake yule ambaye anaitwa Songo alikuwa ametua hapo muda mfupi uliopita, na hicho kitambaa akahisi kabisa kwamba lazima atakuwa amekileta yeye. Jambo hilo likamfanya Josh aamini hiyo dalili ni njema kabisa ambayo hii Ilikuwa inaonyesha kwamba viumbe wake wamerejea tena mara baada ya kupotea kwa muda mrefu bila kujua wapi walipokimbilia. Basi mfano wa mzuka alinyanyuka Josh, akasimama kidete na huko viungo vyake vya mwili vilikuwa vinatetemeka. Alitazama kila upande. Kijiji chote kilikuwa kimya kabisa. Hakuna kiumbe hai yoyote zaidi yake ambacho kilikuwa kinaonekana kupigwa na mvua ile ya damu. Kilichoendelea tukutane katika sehemu ijayo. Itakuwa ni sehemu ya 13. Mimi naitwa Felix.